Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama alivyosema mtendaji mkuu wa TBA, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeharimia awamu hii ya kwanza ya mradi huu wa ujenzi wa nyumba 150 ambao jumla ya shilingi bilioni 14.37 zimetolewa kwa mwaka wa fedha 21/22. Leo hii tunaona thamani ya pesa hizo. Tunashukuru sana TBA kwa kazi mzuri mnayofanya. Aidha, kwa mwaka huu wa fedha 2022/23 Wizara kupitia sekta ya ujenzi imetenga tena shilingi bilioni 5.336 kwa ajili ya kuanza awamu ya pili ya ujenzi wa nyumba 150. Mheshimiwa Makamu wa Rais, serikali itaendelea kutenga fedha katika bajeti yake ya kila mwaka ili kuendelea na utekelezaji wa mradi huu. Aidha, wakala imejipanga kutafuta vyanzo vingine vya fedha kwa kushirikiana na sekta binafsi katika kuendelezaji wa ujenzi wa nyumba 10,000 ili kwenda na kuongeza kasi zaidi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa ujumla utekelezaji wa mradi huu utakuwa na manufaa makubwa sana kwa serikali kwa kupunguza changamoto kubwa ya makazi ya watumishi wa umma waliopo hapa jijini Dodoma. Aidha, mradi huu utazalisha ajira kwa wananchi wa eneo hili linalozunguka mradi huu kama vile mafundi ujenzi, mama na baba lishe, bodaboda na kadhalika. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ujenzi wa makazi haya utasaidia kuendelea kukua kwa kasi kwa jiji la Dodoma lililopangika vizuri kwa kuzingatia mipango miji, kuongezeka kwa huduma za jamii kwa eneo la Nzuguni pamoja na mapato ya serikali kuongezeka kutokana na wananchi watakaokaa hapa kulipa huduma mbalimbali zikiwemo umeme, maji na kadhalika. Vile vile kupitia mradi huu wataalamu wazawa wa fani mbalimbali za ujenzi wataendelea kujengewa uwezo wa kitaaluma kwa vitendo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kabla ya kumalizia, ninapenda kuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha za kutosha za kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo inayosimamiwa na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya.